Nikusalimu kwa jina la Yesu, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Unapoota ndoto hizi juu ya mchungaji wako, jua mchungaji wako anahitaji na anatakiwa atubu, akiri dhambi zake, aache maovu, amrejee Yesu. Lakini pia Mungu anakuwa anakuonesha kwamba ulipo ni sehemu chafu, si sehemu takatifu. Kwa hiyo lazima uchukue hatua. Ina maana ni pande mbili. Roho Mtakatifu anakuonya juu ya yale madhabahu, lakini pia Roho Mtakatifu anakuambia kwamba huyo mchungaji ina maana anatembea katika uchafu na katika dhambi na anahitaji kutubu. Ndoto ya kwanza, unapoona mchungaji anapiga sarakasi madhabahuni, ina maana yule ni mshirikina, ina maana anafanya vitu ambavyo si vya Mungu, anafanya mazingaombwe, anabadilisha mfumo wa Mungu. Mbili, unapoona mchungaji ana nywele bandia kichwani mwake, ina maana ni mtu ambaye anafanya ujanja ujanja, ina maana ni mtu ambaye anatumia uongo uongo, ni mtu ambaye hasimamii kwenye kitu original cha Mungu, ina maana anatumia njia feki kwa kuwadanganya watu. Lakini ndoto ya tatu, ndoto unaona mchungaji wako yuko uchi madhabahuni, au kama ni mwanamke amevaa kimini mpaka chupi ya ndani inaonekana au nguo ya ndani inaonekana, ina maana ni mtu ambaye ni mzinzi au ni mtu ambaye mwenye tamaa au ni mtu ambaye si msafi mbele ya Mungu, ni mtu ambaye anazini. Inawezekana muda mwingine ni mchungaji anazini na wanakwaya au na waumini. Lakini pia unapoona ndoto ya nne, mchungaji wako yuko madhabahuni amelala amesinzia, lakini kuna watu wengi wapo madhabahuni pale wamezunguka madhabahu na wamesimama. Hii inaonesha nini? Inaonesha kwamba yule mchungaji, ina maana kinachofanya kazi au wanayemfuata sio huyo mtumishi. Ina maana kuna nguvu isiyo ya Mungu inayowavuta watu, yeye akiwa amekaa ametulia hafanyi chochote, ila kuna nguvu inayowaendesha watu wengine na kuongoza madhabahu ambayo si nguvu ya Mungu. Ina maana Mungu hamtumii yule mtu, bali kuna nguvu inatumika pale madhabahuni ambayo si ya Mungu na ni nguvu ya kishetani. Lakini ndoto ya tano, unapoona umeenda madhabahuni alafu unaibiwa begi au unaibiwa Biblia na mtumishi au inaibiwa kwenye yale mazingira ya huduma ile, jua Mungu anakuonesha kwamba kule unakokwenda si sehemu salama, si sehemu sahihi. Ina maana kipawa chako, karama yako, utajiri wako, mafanikio yako kabisa, yale original ya kimungu yataibiwa, yatachukuliwa. Na kuna wengi sana wanaona mapasta zao wakiwaibia Biblia, wengine wakiibiwa begi, wengine wakiibiwa fedha, wengine wakiibiwa viatu, wengine wakiibiwa nguo. Ukiona pasta anakuibia, jua ni pasta ambaye ni feki, si sawa. Lakini ndoto ya tano, unapoona pasta unamwota yeye anajitambia, anatamba, baadaye ya kusema kukusaidia, bali anatamba kwamba yeye ndo yeye, ina maana inaonesha ni mtu ambaye anatembea na majivuno, si huduma ya Mungu. Ina maana ni huduma ambayo ina majivuno na Mungu ameshamwacha yule mtu. Lakini ndoto nyingine, unapoota mtumishi ameshika tama mbali, kwenye ulimwengu wa kawaida unamuona yuko vizuri, lakini kwenye ulimwengu wa roho ameshika tama, haeleweki. Ina maana ni mtu ambaye amekata tamaa ya maisha, hata kama anaonekana ni tajiri, lakini rohoni ni maskini. Soma kile kitabu cha Ufunuo wa Yohana ile sura ya 3 juu ya kanisa la Laodikia, kwamba ni watu ambao wana utajiri wa kimwili, lakini watu ambao wako uchi, wanyonge, waliokata tamaa, hawafai. Kwa hiyo ukiona mtumishi huyo, inawezekana kimwili anaonekana mbabe, anaonekana anatukuzwa na watu, anaonekana ni kama ana kila kitu, lakini kwenye ulimwengu wa roho yule mtu yuko uchi na Mungu atamwacha. Kwa hiyo asipokuwa makini akatubia ile dhambi, akaacha utapeli, akaacha mambo mabaya, ina maana ataweza kupata madhara. Lakini kitu cha sita ambacho kinaonesha mtumishi huyo si sawa, unapoona mtumishi anatembea gizani au anawauzia watu vitu feki au vitu vilivyoharibika, au unashangaa yuko gizani, jua moja kwa moja ni mtumishi ambaye si sawa, anatumia nguvu za giza na hatembei katika Mungu yule wa kweli. Ina maana anatumia Mungu feki ambaye atawapoteza watu wengi sana duniani.
Lakini ukiona mtumishi wa Mungu ndotoni, anaonekana kwamba kwenye ulimwengu wa kawaida ni tajiri, lakini kwenye ulimwengu wa roho ni maskini, amekata tamaa, amechoka. Ina maana ni mtu ambaye hana nguvu tena ya Mungu. Ina maana ni mtu ambaye anahitaji aombe, atubu na amrudie Mungu. Unapoona mtumishi wa Mungu ndotoni yuko kwenye nyumba ya nyasi, nyumba inayovuja au pagare, ina maana ni mtu ambaye amepoteza ulinzi na baraka za Mungu. Lakini ukiona mchungaji anajinyea au mchungaji anajikojolea au mchungaji anazomewa ndotoni kwa kitendo alichokifanya kichafu, au amevaa nguo ambayo inamuonesha nguo zake za ndani au inaonesha viungo vyake, ina maana ni mtu ambaye anatembea katika dhambi, katika uchafu, katika hali isiyompendeza Mungu. Kwa hiyo yule mtu anahitaji atubu, amrudie Mungu, amwamini Kristo, abadilike. Kumbuka, hujachelewa bado. Kama wewe ni mtumishi unanisikiliza, hujachelewa bado. Kama wewe ni muumini umemwona huyo mtumishi, jua upo kwenye kampani ambayo huenda ni mtu ambaye hakuna baraka za Mungu. Kwa sababu tukisipokuwa makini tutajikuta tunapanda mbegu sehemu ambako haizai. Unapotoa sadaka sehemu ambako si ya Mungu, ina maana ile mbegu unaitupa. Ndio maana Yesu mwenyewe akasema, sehemu niliyoichagua mimi nikaweka jina langu pale, pelekeni sadaka yangu na dhabihu zangu. Kwa hiyo ni kazi yako ya kuchunguza. Usipotambua kwa matunda, usipotambua kwa mafundisho ambayo ni ya uongo ukayakwepa, usipotambua basi muombe Roho Mtakatifu, au kama unaota ndoto umeshaoneshwa, muombe Mungu akuoneshe kama ni ndoto, kama ni sauti, ili uweze kujua upo kwenye madhabahu gani. Mamilioni ya watu wataikosa mbingu, mamilioni ya watu wataenda jehanamu kwa sababu wapo kwenye kampuni ya shetani wakihisi wakimtafuta Mungu. Na Mungu ameshatuonya kwamba watu wataangamia kwa sababu ya kukosa maarifa, si kwa sababu kwamba umeenda bila kujua. Mungu anahitaji umtafute ili akujulishe. Kumbuka yupo Roho Mtakatifu, ila watu wengi hatuna muda na kumtafuta Mungu. Ndio maana tunatapeliwa, ndio maana tunaibiwa, ndio maana mwisho wa mwisho tutaenda jehanamu ya moto. Lakini ndoto nyingine unapoona upo madhabahuni lakini kuna majoka kwenye madhabahu, ina maana ni yule anamtumikia shetani au mungu wa kuzimu. Lakini unapoona uko madhabahuni lakini unaona miti ya mitishamba, unaona vichaka ndani ya madhabahu, au unaona giza, au unaona uchafu, ina maana ni madhabahu ambayo haijatakasika, ina maana hakuna Mungu pale. Kwa hiyo ni wakati wako wa kutafakari, kujua, kuelewa. Watu wengi tunazuiwa kwamba oh, ndoto ni mbaya, oh, tusifuatilie, ndoto ni zaidi. Lakini lazima ujue Mungu anazungumza kupitia ndoto, kupitia maono. Ndo sauti ya kwanza ya Mungu ya watu wengi, kwa sababu wengi hatuna nguvu ya kuona maono, wengi hatuna nguvu ya kusikiliza sauti, kwa sababu uhusiano wetu na Roho Mtakatifu sio mkubwa. Kwa hiyo asilimia kubwa wengi tunategemea ndoto, na Mungu anapokuonyesha ndoto, ina maana anataka akukomboe, anataka akuepushe na kitu kibaya, anataka akuepushe na watu wasio sahihi au na watumishi wasio sahihi. Sasa ukipuuza ile sauti ya Mungu kupitia ndoto, mwisho wa mwisho kitakuwepo kilio na kusaga meno. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Ningependa uzingatie haya ili yakusaidie mwisho wa mwisho usije ukaenda jehanamu ya moto. Na wakati yuko Mungu unayeweza kumtafuta, unaweza kusoma neno, unaweza kumtafuta naye anapatikana. Kusoma kile kitabu cha Yeremia 33:3, maandiko anasema watu wangu walioitwa kwa jina langu. Ukiachana na hiyo, soma Yeremia 33:3, anakuambia niite nami nitakuitikia, nitakuonesha mambo makubwa na magumu usiyojua. Lakini kumbuka Mungu bado yupo na haujachelewa bado, kwa sababu anasema analituma neno lake ili likuponya, na maneno ya Mungu ni roho tena ni uzima, Yohana 6:63. Lakini pia maandiko anasema analituma neno likuponye, soma kitabu cha Zaburi 107:20. Lakini pia anakuambia watu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekeza, wakaomba, wakatubu na kuziacha njia zao mbaya, mimi Mungu nitasikiliza kutoka mbinguni, nitasamehe dhambi zao na kuponya nchi yao. Kwa hiyo ni wakati wako sasa wa kutafakari, kujua, kuelewa. Je, upo kwenye kampuni sahihi? Upo kwa mtumishi sahihi? Upo kwenye madhabahu sahihi? Kwa sababu mwisho wa mwisho haitokuwepo excuse ya kusema oh, mimi sikujua. Sawa, hukujua, lakini kwa nini Mungu amekupa Roho Mtakatifu?
Kwa nini Mungu amekwambia mtambue kwa matunda? Kwa nini Mungu amesema manabii wa uongo watatokea, watawadanganya wengi na kuwapoteza walio watakatifu? Kwa nini Hosea 4:6 inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa? Ina maana kuna watu wataangamia na wataenda jehanamu kwa sababu ya kukosa maarifa. Kwa hiyo wakavutwa, wakadanganywa, na mwisho wa mwisho nabii wa uongo akachukua sura yao na maisha yao, akawatumia, akawaibia, na mwisho wa mwisho ataenda jehanamu. Gundua toka usingizini, mwombe Roho Mtakatifu akuoneshe ili usiishi gizani na ukaenda jehanamu ya moto siku ya mwisho. Nawapenda. God bless you in Jesus name. Shalom.